Efficiency in that sector. Na hayo mengi, mimi nawashukuru sana. Na mimi nauliza Engineer Sudi, sasa mimi naona mtanitafutia, sijui mtajua ni jina gani. Wewe nitafutie kashamba hapa, mimi nikuwe mwenyeji. Na Bishop akinikubalisha, tukue tunakuja na Sudi saa zingine kwaya. Lakini yeye kazi yake ni kunileta mimi naingia kwaya, kwa sababu sidhani voko zako zitaingiana vizuri ndugu yangu. Anyway, sasa nataka tuanze harambee, tuende direct ndio hiyo maneno iende vizuri. Tusaidiane ama tuende direct? Na kabla tuanze harambee, nipatie Sudi amepea, ndio tukiingia harambee ni kumaliza twende. Hii kwaya wanaibia Mwenyezi Mungu vizuri. Na kwa sababu ndio wamebarikiwa na Mungu na sauti ile mzuri, kazi yetu ni kuwa support waibie Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ile Sudi alipeana 200,000, naona hiyo kwaya wakipata another uniform sio mbaya. Na mimi pamoja na mheshimiwa huyu Ruto, huyu CPA, pamoja na mbunge wetu Mheshimiwa Ruto, pia tumeongeza 100,000.
Asante, asante sana. Haya pia huyu muungwana Itok ameongeza another 100,000. Hey. Lakini nyinyi si mtanichotea kitu. Unaona nilianzisha maneno sasa, can you imagine 400,000? Si mtanunua mpaka viatu. Wapi chairman wa kanisa kwaya? Hiyo ni 400,000. Hata ungaisha hawa wang'are kwa mchezo. Alafu tuko na rafiki yetu mgeni Munga Nyale. Ako wapi? Hapa asimame. Eh? Ameenda? Ameenda eh? Oh, tuna rafiki yetu tena mwingine kutoka Nairobi, rafiki ya Omondi sana. Anaitwa Munga Nyale. Sasa Ndindi, nataka nikuoneshe. Omondi, kuja hapa. Si mlitafuta pesa kitambo? Pesa ni kutoa, sio kuanza nini? Haya, bila hii harambee tunafanya ki unique. Kama unajua uliitwa kama mgeni, kuja hapa mbele. Na nyinyi wa nyumba yote na governors kuja hapa na pesa yenu. Waoneshe vile tunafanya hii kitu. Wewe simama hapa. Yeah. Kama unajua uliitwa kama mgeni kuja hapa. Alafu wageni wale wengine wote mtafuata tu hivyo. Yaani tunataka tufanye kwa haraka sana. Haya, ulisema kanisa imetoa pesa ngapi? Ni 13 million, 13 million 600. And 60. So tuwapige makofi, si ndio? Haya, pigia watena makofi moja. Ehe. Akambe ane tangia mita kile boy. Mote je ku je nini ku kike. Ile ngora ba kimi misi ku je kuno. Haya. 13 million 600. Haya. Paul Kiprop, huyu mtu wangu wa mkono na alikuwa chairman, ameleta shilingi 50,000. George, rafiki yetu mwingine ni rafiki ya Omondi, alikuwa anatembea na Nyale. Jamaa kutoka kule Luo Nyanza, ametuletea pia 30,000. Nyale Munga ametuletea 50,000. Gavana wetu wa Kericho, nataka usimame hivi wewe nani? Kaa kama mwanajeshi ndio hivi. Ndio eh. Gavana wetu wa Kericho shilingi 200,000. Huyu jamaa wangu PS. Lakini tumekubaliana. Sasa sisi ni timu moja, ndio watu wengine unajua kuna brokers hapa na pale. Sasa huyu siku hizi na Jalili wanaenda kwa ofisi moja wanakunywa chai, huyu anaenda kwa yake, so tuko mbele sana. Na Mungu alitujalia tulipata gavana na tukapata PS, so what's the nini? Makofi moja, 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, 600, 800, 900, 1,000,000. Haya, kijana wetu Lel Mengi kutoka hapa Nandi. Hapa unajua huyu kijana? Mwenye alipata kitu hapa. Ametuletea moja, 100,000. Aha. Kisang ule senata wa Elgeyo Marakwet. Lakini mwambia waje uchoyo, mimi najua kuna pesa. Eh? Mtu anatuletea 20,000 tufanyie nini? Ametuletea shilingi 20,000 na yeye ana pesa, mimi najua. Ojienda wakili na senata wa Kisumu, 1 100,100. Alafu huyu muungwana aliyekuwa gavana wetu wa kwanza, moja. Nani mazeni kwanza? Mkone na wauma. Tutakosana na nyinyi mbaya sana. 1 100,100, 200, 300, 400,000 kutoka kwa senata wetu. Haya, ule rafiki wetu wa Soi, mjumbe wa Soi DK, 1 100,100. Salasya, ule mtu wangu. Na huyo bishop nitampenda yeye baya sana. Nimetoa yeye mbali. Nani hapo na roho mzuri? Nikusaidie tu sasa asikose. Nilikuwa nasikia nienda akiongea. Ati sijui Sudi. Wewe lete sahi tesi hapa. Mlete tesi ya Kalenjin na tesi ya nini? Tuone nani. Mimi mtanipata mbinguni. Mimi mtanipata nimekaa huko mbeleni. Salasya 1 100,100. Haya, mjumbe wetu wa hapa nyumbani Julius, aliyekuwa waziri wetu wa fedha hapa, 1 100,100. Aha. Street Evangelist from Trans Nzoia, Walubengo, ametuletea shilingi 1,100. Pigie makofi jamani. Asante sana. Haya. Sijui sasa huyu anaitwa Pin ama sijui King Pin. Sijui wajua wako na maneno mingi watu hata wanashangaza. Moja Yohana Ngeno 100,100, 100,100, 200,000. Asante sana. Kama iko wanaina, huyu mjamaa wa Queen's Garden ameuza mandazi mpaka amekuwa mjumbe. Moja, 110,000. Haya, huyu jamaa ni rafiki yangu sana kutoka kule Kisumu. Dala. Ndio mimi naambianga nyinyi mwache ukabila. Tukae tuungane kama Kenya moja, si ndio? Anaitwa Geoffrey. 1 100,100. Vincent, huyu ni mjumbe, ni MCA kutoka kule Kisumu, rafiki yangu sana. Ametuletea shilingi 100,100. Peana kwa tafuta hapo mtu wa simu, iko kwa tafuta mtu hapo. Yaani mimi ndio tujue chito na mmoja kuona Yesu wakati gani? Oh. Okay. Pigeni makofi. Songa hapo wewe. Unajua hiyo mtu? Si unajua Kaitani? 1 100,100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000,000. Ni moja mundu. Haya, huyu jamaa pia ni mtu yangu wa mkono kule Nairobi. Anaitwa Evans, alikuwa amesimama kiti huko anaitwa nini? Mount Elgon. Ametuletea shilingi 50,000. Good. Aha. Mnazidisha, nyinyi mnazidisha gavana? Okay. Na msilete hapa. Huyu ni gavana, yeye ni gavana saba, 7. Ehe, moja. Haya, gavana wa Trans Nzoia ule alikuwa anatushikanga na ngana kila siku. Ametumana shilingi 100,100 wa Trans Nzoia. Gavana Nandi Sang ametumana shilingi 100,100. Gavana Turkana ule jamaa alikuwa hapa, 1 200,000. Gavana Bungoma Lusaka, 1 100,100. Gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley, ule kijana mdogo, 1 100,100. Gavana West Pokot, 1 100,100.
Yeah, ametoa yake. Kama na Kericho ametoa yake. Anasema kama ulisema tunanyonga wapi? Mwenyewe. Moja. Ehe. Koti ni moja. 100, 200, 300, 400, 500. Koti ni moja. Haya, wanasindikisha koti moja na shilingi 5,000. 10, sorry. Yeah? Lete. No problem, my friend. You are a good man. Sindikisha koti moja. MCA wetu hapa ametuletea shilingi 5,000. Na Amos pia MCA wetu wa jirani shilingi 5,000. Wanasindikisha gavana. Nominated MCA wetu hapa amesindikisha gavana na shilingi 5,000. Rebecca nominated amesindikisha gavana na shilingi 5,000. Waziri wa barabara amesindikisha gavana, lakini waziri wacha ukora. Wewe waziri wa barabara unaogopa huyu gavana ndiye atakufanyia nini? Next time kuja na 100,000, wacha mchezo. Shilingi 20,000. Waziri wa lands shilingi 10,000. Yeah? Wa sports, eh? Oh, Naomi wa sports shilingi 10,000. CEO wa economic planning shilingi 10,000. Victorine. Aha. 950. Haya, maneno ndio hiyo. Ndindi Nyoro. Eh? Moja. Ehe. Ehe. Mbili. Ehe. Tatu. Enda na karatasi yako. Nne. Ehe. Tano. Ehe. Sita. Ehe. Ehe. Tisa. 1,000,000. Ndindi Nyoro. Kiprotich Kuta anasindikisha na shilingi 2,000. Mkulima mwenyewe Maraba. Onge Maraba. Moja, 50,000. Dada wetu kutoka Nandi, Zibora amesindikisha na shilingi 2,000. Haya, chairman wetu kwa hapa nyumbani.
1.9. 2.
Nani anaitwa nani huyu? Eddie anauza anaitwa Rips Auto Spares. Ametuletea shilingi 30,000. Huyu jamaa vice chairman na familia yake shilingi 30,000. Na pia anasindikisha na 10,000.
Haya. Engineer. Na akijitayarisha hapo, I think nilisahau kulikuwa kuna our MCA Gilbert na Amos pia wako area na wamejitolea. Goja, goja, goja kidogo. Oscar Sudi. Hii mtu si yako sawa? Unajua wakati nilimwambia akuwa anaitwa engineer, sikuwa nafikiria atafanya hiyo kazi vile anafanya vizuri. Nilikuwa karibu ku withdraw hiyo certificate, sasa naona umekuwa engineer kamili. Na nikiangalia vile amejipanga, mnajua mgeni wetu wa heshima siku ya leo ni Honorable Engineer Oscar Sudi. Leo naona ameunganisha waya, akaunganisha bolt, akaunganisha kila kitu. Vile naona hapa amejipanga. Hebu tufanye kama yake 100. Hapana, hii tunafanya lightning ile pap. 100, 2, 4, 7, 1 million and 1.4, 1.6, 1.9, 2 million. Ngoja. 2.1, 2.2, 2.5, 2.7. Engineer Oscar Sudi, our chief guest, 3 million shillings. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya,